Ili niweke vizuri. Haya. Wa kwanza ameota anakamua juice, akaambiwa wewe baada ya muda utarudi kwenye kiti chako, kazi yako ya juice inarudi. Wa pili ameota mkate unadonolewa, akaambiwa wewe unakufa. Kwa hiyo wote wanaondoka gerezani, lakini Yusufu anatuma ujumbe kwa huyu ambaye ameambiwa atachinjwa. Yusufu ana story naye. Hujanielewa? Jua kutumia fursa. Sio kila mtu atakusaidia kwenye maisha yako. Elewa nani wa kukusaidia. Kuna marafiki zako hata wewe unawajua, tangu mwanze urafiki hamna chochote, mnapiga tu umbea. Mkija kanisani mna kona yenu, mnakaa, mnaijua nyewe wenyewe, mnapeana signal za kuangalia mavazi ya watu ambao hawajamechisha. Mkitoka hapo sasa ya chakula tuonane pale kwenye kona ya kanisa jipya, ndio mnakutania pale. Wewe umemuona nani leo? Kiatu. Hamna faida yoyote, hakupi dili ya maisha, hamna chochote. Ngoja nikwambie namna ya kujua marafiki ambao wanakudrain energy, wanakukamua ili ukae mbali mapema. Sio kwamba ni watu wabaya, ila energy yako na ya kwao havipelekani. Lazima ujue una energy wewe umepewa na Mungu. Mmoja ya dalili ya kujua kabisa huyu kwenye maisha yangu ananikausha. Mkikutana, mkipiga story mpaka mkimaliza, baada ya hapo unajisikia umechoka. Hana maneno ya neema, ni matatizo. Alafu kuna wale marafiki ni aliwata, ni wa kupiga watu vibomu. Wao ni ma-expert. Mkikutana lazima kuchomoe hata buku, piga ua, hakuachi. Na wana mikakati.